Kituo cha afya we. Ukiona dalili za homa, fika kituo cha afya we. Ukiona dalili za homa, fika kituo cha afya. Ukiona dalili za homa, fika kituo cha afya we. Sisi tunazingatia wajibu kukuambia.
Kampeni ya ugawaji vyandarua kitaifa imefanyika mnamo tarehe 22 Julai mwaka 2021 katika uwanja wa skuli ya Muungano iliyopo jimbo la Kwahani, wilaya ya Mjini Zanzibar. Sherehe hizo ziliambatana na kikundi cha uhamasishaji kwa njia ya mazoezi kutoka Umawa kwa kutoa burudani ya mazoezi kwa baadhi ya viongozi na wananchi waliofika kiwanjani hapo kushuhudia uzinduzi huo.
Rijali unasola kichwa, rijali unasola kichwa, rijali unasola kichwa. Tumekula koko na mayai yake, tumekula koko na mayai yake, tumekula koko na mayai yake.
Mara baada ya kuwasili kwa mgeni rasmi ambaye ni Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, katika uzinduzi wa kampeni ya ugawaji wa vyandarua kitaifa, kikundi cha Dufu kutoka wilaya ya Mjini kilighani ujumbe maalum wa uzinduzi.
Aya, tunaomba ya Karima, sote tunakusanyana kuondoa malaria, tukabidhiwe vyandarua,
Tushirikiane kumaliza malaria, hakikisha twatumia vyandarua.
Aya, mgeni wetu rasmi mkuu wa mjini, sote tuko furahani, sote tunafurahia,
Tushirikiane kumaliza malaria, hakikisha twatumia vyandarua.
Aya, walonuna na wanune, sote situkusanyane, vigelegele vifane, sote tunafurahia.
Tushirikiane kumaliza malaria, hakikisha twatumia vyandarua.
Aya, hakikisha tunatumia Aya, hakikisha tunatumia Aya, hakikisha tunatumia Aya, hakikisha tunatumia
vyandarua. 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 vyandarua.
Vigelegele kidogo.
Kaimu meneja programu ya kumaliza malaria Zanzibar, ndugu Faidha Bwanaheri Abasi, akitoa maelezo ya kitaalamu, amesema Wizara ya Afya imechukua juhudi mbalimbali na inaendelea kupambana kumaliza malaria hapa visiwani. Miongoni mwa jitihada hizo ni upigaji dawa majumbani, upigaji dawa kwenye madimbwi, lengo ikiwa ni kuua viluilui vya mbu vinavyosambaza malaria. Mkakati mwingine ni ugawaji na matumizi ya vyandarua katika jamii.
Mkakati mkubwa ambao pia tunautumia, mgeni rasmi, ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata chandarua ili aweze kujikinga na ugonjwa wa malaria. Lakini tunasisitiza kwamba sio tu mtu kupata chandarua, lakini aweze kutumia chandarua kwa usahihi. Mikakati mwingine ambao tunautekeleza katika kuhakikisha kwamba tunamaliza malaria hapa visiwani ni uchunguzi wa vimelea vya malaria, na huduma hizi zinatolewa katika vituo vyote vya afya vya serikali na binafsi, lakini pia kuwapatia tiba wale wote ambao watagundulikana na maambukizi ya vimelea vya malaria. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi katika kiwango kikubwa sana katika jamii, tunafanya ufuatiliaji wa mwenendo wa maradhi kuhakikisha kwamba wagonjwa wote ambao wamegundulikana na vimelea vya malaria katika vituo vya afya tunawafuatilia hadi majumbani kujua chanzo cha maambukizi pamoja na kuwapima wanafamilia au wanakaya kuhakikisha kwamba tunagundua mapema na kutoa matibabu sahihi ili kukata maambukizi katika jamii.
Aidha, programu inafanya tafiti mbalimbali kujua uwezo wa dawa za kutibu malaria na kuua mbu na kujua tabia za mbu ili kuendelea kuchukua hatua madhubuti katika mapambano haya.
Ndugu Faidha amesema kwa juhudi hizo wizara imepata mafanikio makubwa ya kupunguza na kudhibiti ugonjwa wa malaria kwa zaidi ya miaka 10.
Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa mwaka 2020 wagonjwa 13,208 waliripotiwa kutoka katika vituo vyote vya afya. Kwa hiyo tunajua ugonjwa uko katika kiwango cha chini sana, lakini bado maambukizi yapo, na wilaya ambazo zinaongoza kwa maambukizi ya ugonjwa huu ni wilaya ya Mjini, ambao kwa takwimu za mwaka jana 34% ya wagonjwa wote waliripotiwa walitoka katika wilaya ya Mjini. Wilaya iliyofuata ni wilaya ya Magharibi B ambayo yenyewe ilitoa 20% ya wagonjwa wote walioripotiwa katika vituo vya afya, ikifuatiwa na wilaya ya Kati na wilaya ya Magharibi A. Hali ya maambukizi kwa upande wa visiwani Pemba ni nzuri sana ukikompea na katika wilaya za Unguja. Aidha, kwa mwaka jana vifo 20 vya ugonjwa huu viliripotiwa katika vituo vyote vya afya.
Licha ya mafanikio makubwa katika kudhibiti ugonjwa wa malaria, kaimu meneja programu ya kumaliza malaria Zanzibar, ndugu Faidha, pia amebainisha changamoto zinazowakabili zinazobainisha kutofikia malengo ya kuzuia malaria nchini.
Baadhi ya changamoto hizo ni idadi kubwa ya wagonjwa waliokuwa na historia ya kusafiri, matumizi madogo ya vyandarua katika jamii kama njia kuu ya kujikinga na ugonjwa wa malaria, baadhi ya wanajamii kukataa kupigiwa dawa majumbani pale tunapofanya zoezi la upigaji dawa, na ushiriki mdogo wa taasisi nyingine katika kupiga vita dhidi ya magonjwa ya malaria. Ndugu mgeni rasmi, ili kumaliza malaria Zanzibar kunahitajika mashirikiano ya karibu na sekta tofauti kama vile elimu, kilimo, uvuvi, miundombinu, utalii na sekta binafsi. Ningependa kwa kumaliza kwa kuhamasisha sekta taasisi mbalimbali ziweze kuunga mkono jitihada za Wizara ya Afya katika kufanikisha lengo la kumaliza malaria Zanzibar. Jamii kwa ujumla haina budi kuunga mkono jitihada hizi na kuhakikisha wanatekeleza mikakati inayoshauriwa na Wizara ya Afya. Kwa kumalizia, napenda pia kuchukua fursa hii kuwahamasisha wananchi wote ambao watakaopata vyandarua basi wahakikishe wanalala kwenye chandarua chenye dawa kila siku ili kujikinga na ugonjwa wa malaria.
Mkuu wa wilaya ya Mjini, ndugu Rashid Msaraka, katika maelezo yake wakati akimkaribisha mgeni rasmi, amepongeza juhudi zinazochukuliwa na serikali kupitia mpango wa kuzuia malaria ya kuwa na mikakati madhubuti ya kuweza kudhibiti na kupunguza ugonjwa wa malaria hadi kufikia kiwango cha chini ya 1%. Amesema mapambano dhidi ya malaria ni sera imara ya afya bure ambayo imekuwa na mchango mkubwa kwa taifa. Lengo ni kuhakikisha wananchi wake wanakuwa wazima, wenye afya imara, wenye uwezo wa kufanya kazi na kujenga uchumi wa nchi yao.
Mimi binafsi nimefarijika kuona kwamba zoezi hili linaendelea na nchi yetu inaendelea ku maintain position yake ya kuwa na malaria below 1%, kwa maana ni 0, 0 point something point something. Kwa hiyo bado tuna maintain, tofauti na nchi za wenzetu ambazo kiwango cha malaria ni kikubwa na watu wengi sana wanafariki kwa malaria. Kwa hivyo kwetu sisi, Mheshimiwa Waziri, hii ni kielelezo cha kuonyesha kwa jinsi gani tunapambana na malaria na tunapambana na maradhi mengine. Lakini hii yote inakuja kwa sababu sera ya nchi yetu ni sera ya afya bure. Afya bure kwa maana ya kuwafanya vijana, wazee, wanawake na watoto wawe ni wachapakazi katika kujenga taifa lao. Taifa la watu wagonjwa ni taifa ambalo maendeleo yake yanakuwa dhaifu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Waziri, mapambano haya hayana lengo lolote isipokuwa ni kulibakisha taifa likiwa na watu wazima, watu wenye afya imara na watu wanaoweza kutenda kazi katika kujenga uchumi wa nchi yao.
Mimi binafsi nimefarajika, nataka nichukue nafasi hii nikupongezeni sana kitengo cha malaria, mnafanya kazi kubwa, na sisi wakuu wa wilaya tutaendelea kuwaunga mkono katika wilaya zote za Zanzibar kuhakikisha mapambano haya tunayafikia kileleni.
Akitoa hotuba ya uzinduzi wa ugawaji wa vyandarua kitaifa, Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea na mikakati ya kupambana na magonjwa mbalimbali yanayowasumbua wananchi wake ikiwemo ugonjwa wa malaria. Ameitaka jamii kuthamini juhudi za serikali kwa kuhakikisha vyandarua vinavyotolewa vinatumika kwa matumizi sahihi yaliyokusudiwa.
Serikali imechukua jitihada za dhati kabisa katika kudhibiti ugonjwa wa malaria hadi kufikia kiwango cha maambukizo chini ya 1%. Hii haikuwa kazi rahisi. Sasa ni miaka 10 hali tumeweza kuidhibiti, yaani iko sustainability. Kwa hivyo tunasema kwamba mafanikio haya yametokana na jitihada mbalimbali zilizochukuliwa na Wizara ya Afya kwa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, ikiwemo kutoa taaluma juu ya kujikinga na malaria kwa jamii zetu, pamoja na mashirikiano ya wananchi, lakini vile vile mashirikiano ya wafadhili mbalimbali duniani. Tunasema Wizara ya Afya, asanteni sana. Leo tumekusanyika hapa kuzindua kampeni ya ugawaji wa vyandarua kitaifa. Kampeni hii inalenga kutoa vyandarua kwa kila nyumba iliyosajiliwa kupitia watendaji wa shehia za Unguja na Pemba. Wizara ya Afya Zanzibar na Shirika la Afya Ulimwenguni bado inasisitiza matumizi ya vyandarua vilivyotiwa dawa. Vyandarua vilivyotiwa dawa ikiwa ndiyo njia sahihi na iliyo rahisi na ya kudumu ya kujikinga na malaria. Na vile vile wanapata vyandarua watakuwa kuvitumia ili kujikinga na malaria. Kuna wengine wanapata vyandarua, wakishavipata wanavita katika begi uzuri, wanavinyosha. Hawavitumii vyandarua. Chandarua hichi nyumba yake si begi wala si kabati. Chandarua hichi kinatakiwa kining'inizwe, unapolala kikuhifadhi wewe na mbu asikudunge, au sio? Kwa hivyo chandarua hichi kitumike, sio kiko ndani. Vile vile chandarua kitumike na kitunzwe, ni muhimu sana. Chandarua umeshapata ukitunze, na hapo itakuwa kusaidia sana katika kuondoa malaria nchini.
Mheshimiwa Mazrui amesema Zanzibar inasifika duniani kote kwa kuweza kudhibiti malaria, hivyo mshikamano unahitajika ili kuhakikisha kiwango cha hivi sasa chini ya 1% kisiongezeke bali kipungue zaidi. Aidha, amesisitiza jamii kuweka mazingira safi yanayowazunguka ili kuondoa vyanzo vya mazalia ya mbu.
Sisi sasa hivi tunasifikana duniani kwamba tumeweza kuondoa malaria mpaka kufikia kiwango hichi cha 0.0 something, yaani chini ya 1%. Ushujaa mkubwa hapa ni kuweza kuhimili ili kiwango kisipande zaidi. Isije sasa tuko 0.0 ikawa tena 1, ikaja 2, 3, tutachekwa na tuonekana sisi wazembe wa mwisho kabisa. Kwa hivyo wananchi sote tushirikiane kwa umoja wetu sote kabisa kuona kwamba malaria Zanzibar inaondoka kabisa kabisa. Na tunasisitiza kwamba ili malaria imalizike lazima mazingira yetu yawe safi na sote tuwajibike katika kujilinda na malaria. Kwa hivyo ukijikinga wewe na malaria tayari umeshakinga Wazanzibari wenzio na malaria. Tujitahidi sana kujikinga na malaria. Kinga ni bora, kinga ni rahisi kuliko tiba. Tunaomba mashirikiano yenu Kazi inaendelea, tushirikiane kumaliza malaria Zanzibar. Asanteni sana.
Kupitia serikali za wilaya kwa kutumia masheha katika shehia zao na kuwaorodhesha kwa mujibu wa kaya zao. Hivyo orodha hiyo ndiyo itakayotumika katika ugawaji wa vyandarua. Kwa kufuata utaratibu huo, jumla ya wakuu wa kaya 6 waliwakilisha wengine kwa kupokea vyandarua katika sherehe ya uzinduzi wa ugawaji wa vyandarua kitaifa waliokabidhiwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui. Kaya ya mwanzo kupokea vyandarua katika uzinduzi huo ilikuwa ya Bihiari Mashaka Ali, akifuatwa na Bisijiamini Suleiman Ali. Mkuu wa kaya mwingine aliyekabidhiwa chandarua ni Bakari Jecha Makame, akifuatiwa na Yusuf Juma Yusuf, naye akifuatiwa na Mosi Haji Ali, na aliyekamilisha taratibu za kupokea vyandarua katika uzinduzi huo alikuwa ni Subira Haji Ali.
Hawa ndo wawakilishi wa wote.
Mara baada ya kukamilika kwa uzinduzi wa ugawaji wa vyandarua kitaifa, Mkurugenzi Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Dr. Abdullah Suleiman Ali akitoa neno la shukrani kwa mgeni rasmi, viongozi, wananchi na waandishi wa habari waliofika katika kufanikisha sherehe hizo. Ameelezea kuridhishwa kwake na zoezi la uandikishaji lililofanywa na masheha na wasaidizi wao na kuahidi wale wote walioandikishwa kuwa watapatiwa vyandarua kulingana na mahitaji yaliyoainishwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nikwambie tu kwamba kazi hii ya kugawa vyandarua, kugawa ni hatua ya moja kabla ya mwisho. Ya mwisho ni kutumia. Lakini zoezi kubwa lilofanyika kwa msaada mkubwa sana wa wilaya ya mjini, tunashukuru sana uongozi wa wilaya, ni kuhamasisha vijana na wakaweza kupita nyumba hadi nyumba kufanya usajili. Kama hapo uliposikia anaitwa mtu mmoja baada ya mmoja, ni kwamba hao watu walishasajiliwa kwanza. Vijana walipita nyumba hadi nyumba wakapata msaada mkubwa wa masheha pamoja na manaibu sheha au wajumbe wa sheha, watu wakaorodheshwa. Kwa hiyo zoezi sasa la kugawa vyandarua litatolewa kufuatana na watu ambao wameorodheshwa. Wana imani kwamba elimu uliyotoa na saha ulizozitoa tutazitumia ipasavyo. Kabla ya kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba ndugu zetu waliotupa message ya ujumbe kupitia utamaduni wetu wa dufu ni excellent, tumependa sana, na nadhani tukijaliwa kwenye shughuli zetu nyingine hizo, basi tutakuwa katika utaratibu huu ni mzuri, unakuwa na mila zetu nyingine tutaiangalia, lakini huu unaona kama tunapa priority number 1. Lakini vijana wetu hawa ambao walianza kuamshaamsha kabla ya hafla hii, mimi nilipokuja nimewakuta wanapita kwenye street za huko mitaani mitaani huko wanazunguka wanaamshaamsha, na ukiangalia huko mgongoni imeandikwa kabisa kampeni ya kuzinduza vyandarua. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuizungusha message mitaani ili watu wajue, na baadaye mheshimiwa kabla hajafika pia walitupa burudani ya nguvu hapa. Pia tunawashukuru sana kwa hilo na tutakuwa tunaendelea kuwatumia hawa. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru tena wote ambao mmehudhuria, wote ambao mko hapa baada ya kuacha shughuli zingine mmekuja kwenye shughuli hii muhimu ya kitaifa. Tunawashukuru sana.
Sherehe za uzinduzi wa ugawaji wa vyandarua kitaifa ilihitimishwa kwa dua iliyosomwa na Sheha wa Shehia ya Sateni Bwana Mohamed Musa.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana faghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Rabbi afina waltuf bina wa hafadhina wal muslimin. Allahumma qfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil farajika alayna wa ala kafatil muslimin. Allahumma sahhil lana mimma nuridu wa najina ma nakhafu bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir.
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal dain wa adhabas sirati wa adhabal maradi warzuqna nadhara ila wajhikal karim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Baadhi ya wakuu wa kaya waliopatiwa vyandarua walikuwa na haya ya kusema.
Chandarua nimechukua kwa ajili ya kufungia watoto wangu na mimi mwenyewe. Nashukuru sana kupua chandarua kwa kujikinga na malaria. Ehe, nimeshukuru sana na nimefurahia sana.
Jina langu Jamii Sulemani Ali. Kwa hiyo jamii inawaasa vyandarua wavitumie, siku kuvitumia kwa matumizi mengine. Vyandarua vina umuhimu sana kujikinga kwa malaria.
Kuhusu malaria, nashukuru mpaka hivi sasa tumepewa vyandarua, na vyandarua natumai vitatusaidia sana, na nafikiri tutaweza kutumia kwa sote, sio mimi tu, mpaka wenzangu tulioko nje. Tukipata vitu hivi tusividharau, tutumie kadiri ya uwezo wetu itavyowezekana.
Mnamo tarehe 24 mapema asubuhi, shughuli ya utoaji vyandarua kutoka katika ghala lililopo Amani na kufuatia utaratibu wa usambazaji ndani ya shehia katika wilaya ya Mjini zilianza.
Ukiona dalili za homa fika kituo cha afya we. Ukiona dalili za homa fika kituo cha afya we. Ukiona dalili za homa fika kituo cha afya. Ukiona dalili za homa fika kituo cha afya we. Sisi tunazingatia wajibu kukuambia wewe. Ukiona dalili za homa fika kituo cha afya we. Wapiga dawa jamani, hebu na tuwadhamini. Ukiona dalili za homa fika kituo cha afya we. Wajibu tujifunike vyandarua tulopewa sie. Ukiona dalili za homa fika kituo cha afya we. Usafi tuhudumishe mijini vijijini, jamani twawahusia. Ukiona dalili za homa fika kituo cha afya we. Hebu tuitike wito, usafi kujifanyia. Ukiona dalili za homa fika kituo cha afya we. Nani aliyekwambia malaria yamekwisha?
Wasimamizi kutoka kitengo cha mpango wa kuzuia malaria walijitokeza kushuhudia utoaji wa vyandarua hivyo wakiwa na dhamana ya kufuatilia na kusimamia ugawaji katika shehia zote zilizoainishwa.
Mchangani na Raha Leo, gari yao hiyo hapo.
Wako wapi? Mbona wanne? Hebu soma tena mzee Norman.
Sawa, Mwembe Tanga, Mchangani na Raha Leo, hiyo gari namba 1, gari yao hii hapa.
Haya, tukaeni pale. Kwa mtatumia gari ile kule. Gari ya pili ile kule, soma.
Mlandege, Kisimama Jongoo na Kisiwandui.
Mlandege. Sema Majongo yuko wapi? Sisi hapa. Geni. Sasa gari yenu iko ile kule.
Kwa siku ya kwanza shehia zilizoainishwa na kwa kupokea na kugawa vyandarua hivyo ilikuwa Mwembe Tanga, Mchangani, Raha Leo na Mlandege pamoja na Kisima Majongoo. Shehia nyingine ni Mwembe Shauri, Kwalimsha, Miti Ulaya, Muungano na Kisiwandui. Ugawaji wa vyandarua katika shehia zote zilizokusudiwa zilikwenda kama zilivyopangwa, na kwa kila shehia ilipatiwa mgao kulingana na usajili wa kaya ulivyofanyika. Kwa upande wa viongozi wa shehia, walieleza namna walivyoridhishwa na mipango iliyopangwa katika usambazaji wa vyandarua na namna wao walivyojiandaa katika ugawaji, na hawakusita kuipongeza serikali katika jitihada za kuzuia malaria Zanzibar.
Nimejipanga vizuri kupokea vyandarua hivi ili kuwagawa wananchi wa shehia yangu ya Muungano.
Kwa tutakwenda nyumba hadi nyumba kama tulivyofanya usajili wetu ule, kwenye kaya zote tumezipeleka ili wapate vyandarua hivi ili kuvitumia kuondosha malaria katika eneo letu. Vyandarua hivi tumwambie wananchi tunapowakabidhi sio vikae ndani tu, vyandarua hivi vitumike ili kukinga hii huduma malaria.
Mimi sheha wa sheha Kwalimsha Kasim Muhammad Bakari, mpaka hivi sasa nashukuru kwa Mwenyezi Mungu wa kuwezesha ili kuna kwa ajili ya kupokea vyandarua vya zoezi la ugawaji kwa wananchi wote ili waweze kujikinga na malaria. Watu wote wanaotumia vyandarua watumie vyandarua. Hicho ndo kipaumbele changu kwa kipindi hichi chote ili kukinga malaria yapungue, baada hapo yalipo yaondoke moja kwa moja kabisa.
Serikali imekula hasara kukusanya hivi vyandarua na kutuletea sisi kwamba inatujali, na sisi tutekeleze wajibu wa kuionyesha serikali kwamba hili zoezi tumelipokea kama serikali ambayo inavyotaka. Moja katika hilo kwenda kuvifunga kama vile ambapo maelekezo yalivyoturuhusu.
Kwa upande wa wananchi waliopata vyandarua hivyo walikuwa na haya ya kueleza.
Malengo yangu mazuri kwa sababu malaria tunaijua, ni malaria ni adui sana kushinda vitani, kwa sababu vitani adui unamuona, wadudu wa malaria huwaoni hivi hivi. Sasa kupata vyandarua na hisi kwangu ni kama kinga ya kuweza kuzuia hiyo bunduki ya mbu kunitafuna na kupata malaria. Kwa hivyo nimefarajika sana.
Matumizi ni kwenda kuviweka vikapata upepo, alafu nkaja nkafunga chumbani mwangu au chumbani kwa watoto tusiliwe na mbu.
Kwa hiyo nashukuru kwa kupata vyandarua kama agizo la serikali tulivyotakiwa tuje tuchukue vyandarua ili kujikinga na malaria na lengo la serikali lifikiwe. Kwa hiyo serikali tunaishukuru sana kwa kutuletea msaada huu wa vyandarua, na tunashukuru na tunaahidi kwenda kuvitumia vilivyokuwa sahihi, sio kuanikia madagaa au kuziba madirisha. Tunaenda kujifunikia au kuviweka kwenye vitanda ili kujilinda na malaria.
Kuombeni mama wenzangu, tujikinge na malaria, tuondoshe malaria. Vyandarua hivi tumepewa tulale sisi na watoto wetu, tusiviweke ndani wala tusifanyie mchago wala tusivitilie taka. Kwa hivyo nakuombeni kina mama, njooni mchukue kwa raha na starehe, na mnapovichukua mvianike kwanza kidogo, alafu ndo mlalie. Sio kama mtu akija akaninilia tena vinawasha vina nini. Ukitoa tu ulalia, asiulalie. Ukitoa kwanza uvianike, ndo ndipo ulalie na watoto.
Kwanza nashukuru sana serikali kutupatia vyandarua kwa sababu inatujali wananchi wake ili tuepukane na maradhi. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Sina budi kuishukuru serikali yangu ya Mapinduzi kwa kutupatia hivi vyandarua hivi ili tujikinge na maradhi ya malaria. Halafu nawahamasisha wanawake wenzangu wote waje wachukue hivi vyandarua kwa niaba ya kujifunika sisi na watoto wetu kwa kujitibu hayo hayo malaria, sio tuchukue vyandarua tuviweke mchagoni.
Baadhi ya masheha walielezea jinsi ya zoezi zima la ugawaji wa vyandarua kwa ajili ya kujikinga na mbu wa malaria linavyoendelea.
Mwitikio wa ugawaji wa vyandarua ni mzuri tu, wananchi wameitikia uzuri tu, wamekuwa wanakuja hapa, tunaangalia majina yao na tunawapa kutokana na idadi ya kaya ilivyo ndani ya nyumba. Vyandarua hivi baada ya kusha kuvipata wavitumie kama ilivyokuwa imepasa, kwa sababu kinga kwa ajili ya maradhi yaliyotukabili ya malaria.
Kwa wananchi ambao walikuwa washapata vyandarua wavitumie na wavitunze, kwa sababu vyandarua hivi kila baada ya miaka 3 vinatoka, lakini sasa ikiwa hutokihifadhi kitaharibika.
Vyandarua tumefika katika hali ya usalama na katika ugawaji katika kugawa tunakwenda katika hali ya usalama vile mpaka muda huu. Kwa kila aloandikwa anapata haki yake. Elimu tumetoa na tunaendelea kutoa, na wao wanajua wajibu wao, sababu malaria tunaugua sote, mimi na wao. Kwa hivyo kila mmoja anajua wajibu wake, nini afanye dhidi ya chandarua, na tujitahidi kwa wao, sio vya kufungia bustani au kufungia machupa, isipokuwa madhumuni yake kukaa kitandani kulaliwa. Wito kwa jumla, nafikiri mradi wa serikali, kwa hivyo tutumie kwa busara, tuuenzi ili Serikali ipunguze ile malengo yake yalopigiwa, yalokusudiwa.
Wengi wao wamefuatilia vyombo vya habari. Natumai Mheshimiwa Waziri wa Afya ana wiki nzima anatuhamasisha katika vyombo vya habari, na sisi tushapitisha toka majuzi kupiga upatu kuhamasisha wananchi waje kuchukua vyandarua kujikinga na ugonjwa wa malaria, kwa sababu malaria bado ipo. Kwa hiyo tusikae tukashangaa shangaa kwamba mtu kakichukua chandarua kenda kukifungia kwenye kabati, hilo itakuwa kosa. Na tushapanga mkakati kwamba tunamkabidhi mtu chandarua, tutakapokiona kwamba kakizungushia katika fence kama nalinda mchicha nini, huyo sisi hatutamwacha. Kutokana na serikali imeweka gharama kuagizishia hivi vitu. Sisi mtu yoyote ambaye atakuwa kichandarua amekizungushia katika bustani yake, huyo sisi hatutamwacha, tutakula naye sahani moja. Kwa swala la usafi, sisi nashukuru tunajitahidi, hata kama utaingia katika sheria zetu ndani humo utashuhudia kwamba tulivyojitahidi, kwa sababu hakuna michirizi ya maji machafu wala makaro. Sasa pia tumejitahidi, kuko katika hali nzuri sana.
Mimi naitwa Jacob Mwakingili, sheha wa shehia ya Kisima Majongoo. Sisi kwenye shehia yetu ya Kisima Majongoo, wilaya ya Mjini, zoezi hili la ugawaji wa vyandarua tumelipokea kwa mwamko mkubwa, na wananchi tumewapigia upatu kuweza kuwajulisha kwa kuwa leo siku ya tarehe 4 tutakuwa na siku ya tarehe 24 tutakuwa na zoezi la ugawaji wa vyandarua katika vituo vyetu viwili hapa Michenzani, block namba 1 na block namba 5. Wananchi wameanza kujitokeza kwa wingi kuja kuchukua vyandarua, na zoezi hili tumeanza uandikishaji tokea siku za awali, na tumepita nyumba kwa nyumba kuweza kuandika watu na kuweza kujua katika kaya hizo kuna watu wangapi, ili tuweze kujua ile resho au mgawanyo wa vyandarua kuweza kuwapatia hawa watu. Kwa kweli zoezi hili linakwenda vizuri, na isipokuwa tuna changamoto ndogo tu hapa ya watu wanaoishi katika nyumba za Michenzani. Wamejitokeza, lakini sio kwa ile idadi ambayo tulikuwa tunakadiria. Kwa hiyo hata sasa tumeanza kuchukua juhudi nyingine ya kuweza kuwapigia simu wale wote ambao tulikuwa tumewaorodhesha ili waweze kufika na kuweza kuchukua vyandarua vyao waweze kuvitumia, kwa sababu lengo kubwa ni kujikinga na malaria. Tunagawa vyandarua ili watu waweze kutumia vyandarua hivi kwa manufaa ya kuweza kujikinga na kuondoa malaria katika shehia zetu.
Naye msimamizi kutoka mpango wa kuzuia malaria alikuwa na salamu zake kwa jamii.
Ninafanya kazi kitengo cha kumaliza malaria, ni supervisor ambaye nasimamia zoezi la ugawaji vyandarua katika shehia ya Kisima Majongoo. Tunagawa vyandarua hivi kwa ajili ya kupunguza ongezeko la wagonjwa wa malaria katika shehia ya Kisima Majongoo. Wanajamii wanapopata vyandarua hivi wanatakiwa wavitumie kwa usahihi kwa kulala kwenye vyandarua kwa masaa 24 wakati wote wanapolala. Kabla ya kufanya zoezi hili, tulishirikiana na sheha na wahamasishaji jamii kutoa taarifa kwa jamii kwa ajili ya kufikisha ujumbe kuhusiana na uchukuaji wa vyandarua.
Afisa wa programu ya kumaliza malaria Zanzibar, ndugu Mwinyi Isa Hamisi, anahitimisha kwa kueleza mpango mzima wa ugawaji wa vyandarua kitaifa kwa lengo la kumaliza malaria Zanzibar.
Kama tunavyoona kuwa bado Wizara ya Afya kupitia programu ya kumaliza malaria ikishirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo serikali za wilaya inaendelea na zoezi la ugawaji wa vyandarua kwa jamii. Zoezi hili lilianza tarehe 24 na tunategemea litafika mpaka tarehe 23 Agosti, ambapo tumelenga kutoa vyandarua takriban ya 747,000 kwa Unguja na Pemba, na vyandarua vitatolewa katika shehia 335, kati ya hizo 129 zitatokea Pemba. Kama tunavyoona, lengo la kugawa vyandarua hivi ni kuhakikisha kuwa vyandarua vinapatikana kwenye jamii kwa lengo la kujikinga na malaria, lakini hatuwezi kujikinga na malaria kama vyandarua hivi tumepewa na tumeviweka. Kwa hiyo tunatoa msisitizo kuwa kila atakayepata chandarua hichi aweze kukitumia kwa lengo la kusaidia serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika suala zima la kumaliza malaria Zanzibar. Ugawaji huu unahusisha taasisi mbalimbali. Kuna wenzetu wako Tanzania bara ambao wanatoa msaada kama USAID, lakini vile vile kuna Global Fund, lakini vile vile kuna portion kubwa tu ya support ambayo inatolewa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwemo sisi wafanyakazi pamoja na usafirishaji wa vyandarua hivi kutoka kwenye ghala hili na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunatoa wito kuwa wale ambao watakaopewa vyandarua waendelee kuvitumia Kwa sababu serikali imepanga kumaliza malaria kwa mpango wa kazi wake mwaka 2023. Kwa hiyo tunatoa wito na tunasisitizana kwanza, kwa sababu bado takwimu za Wizara ya Afya kupitia kitengo cha kumaliza malaria zinaonyesha kwa matumizi ya vyandarua hayajafika katika ile hali ambayo imeshauriwa na Shirika la Afya Ulimwenguni. Bado yako asilimia 73, na hii kutokana na tafiti iliyofanywa mwaka 2017 na kitengo cha programu ya kumaliza malaria. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kuwa wale ambao wote wamepewa vyandarua tuendelee kusisitizana, vyandarua tusiviweke kwenye masanduku, tuvitumie kwa kulalia, na kama mtu labda amepata vya ziada ahakikishe kuwa chandarua hakiweki, kwa sababu chandarua hichi kina dawa na dawa hii inachukua miaka 3. Kwa hiyo ukikiweka kwenye sanduku, ina maana ikifika miaka 3 ile dawa itakuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo tunakuomba, tunakushauri kama una vyandarua vya ziada umepata kwenye mgao huu, umepata kwenye vituo vya afya, unatakiwa, tunakuomba chandarua hichi ukitumie ili uweze kusaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mgao huu haujazuia ugawaji wa vyandarua katika vituo vya afya kwa mama wajawazito wanapoenda kwenye ujauzito wa mwanzo, lakini vile vile kwa watoto wanapoenda kwenye chanjo ya shurua. Kwa hiyo ule utaratibu bado upo. Tunaomba wajawazito wanapoenda iwe ni dimandi, waombe, wahakikishe kuwa hawaondoki kabla ya kupewa chandarua. Hali kadhalika watoto wanapoenda kwenye chanjo ya miezi 9 ya shurua wahakikishe kuwa wazee wao hawaondoki pasi na kupewa chandarua, kwa sababu vyandarua vya kutosha vipo vituo vyote 180 vya Unguja na Pemba. Asante.
Ukiona dalili za homa fika kituo cha afya we. Ukiona dalili za homa fika kituo cha afya we. Ukiona dalili za homa fika kituo cha afya. Ukiona dalili za homa fika kituo cha afya we.
Sunet TV.
Sisi tunazingatia wajibu kukuambia.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.